Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanikiwa kwa kuwa na sera nzuri za kimataifa ambazo hii leo zinaleta tija kutokana na mchango mkubwa wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika miaka 60 Mwalimu Nyerere alikuwa ndiye mwanzilishi wa mahusiano ya kimataifa ambaye alijaribu kutengeneza mahusiano mazuri na nchi zingine duniani na kutengeneza misingi ambayo sasa Tanzania tunanufaika.
Alikuwa waziri wa kwanza wa mambo ya nje wakati wa uhuru, na yeye ndo kama unavyojua ndo alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Kwa hiyo foundation au architect wa foreign policy, wa diplomasia imeanzia kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hao wengine wote ni kama mwendelezo tu, na yeye diplomasia yake kipindi hicho ilikuwa ya foreign policy ilikuwa ni inaongelea zaidi ukombozi wa bara la Afrika. Ndio maana mpaka baadaye Tanzania kashiriki sana katika kukomboa nchi nyingine za Afrika kama Angola, Mozambiki, Namibia, Afrika Kusini na nchi nyingine kama Zimbabwe, unaona. Kwa hiyo sasa kutoka hapo au wengine marais waliofuatia Mwinyi, Mkapa, Kikwete na sasa hivi na Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan, wote wakaiendeleza kutoka kwake, na walivyoziendeleza kutoka kwake zikawa sasa zinabadilika kutokana na nyakati. Nyakati zinavyobadilika na foreign policy au sera za nje zinabadilika. Kwa mfano sasa hivi sio tena zile sera za kusema kwamba ukombozi wa bara la Afrika, tushatoka huko. Sasa hivi tuko kwenye sera nyingine ya kukuza uchumi wa Tanzania, ya kuongeza financial inclusion, economic inclusion na vitu kama hivyo, maisha yawe bora ya Tanzania. Ina maana kwamba tunayo sera mpya ya mambo ya nje ambayo ilianza miaka 2000 mwanzoni ambayo inaitwa economic diplomacy, ambayo sasa hiyo inaunganisha nchi ya Tanzania na nchi nyingine za dunia, kwa sababu sisi sio kisiwa. Tunaposema diplomasia tunasema kwamba ni uhusiano wa Tanzania au nchi moja na nchi nyingine, either bilateral au multilateral. Kwa hiyo sasa pamoja na sisi kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa UN, sasa tunashirikiana nchi nyingine zote za dunia collectively, iwe ni Burundi, Malawi, iwe ni SADC kama regional integration, East African Community, iwe ni China, iwe Marekani, iwe European Union na nchi nyingine zote, kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja katika kukuza mahusiano ya kidiplomasia, ambapo sasa hapo ndo kunakuwa kuna mwingiliano wa activities nyingi za kiteknolojia, za kisayansi, za kiresearch au utafiti. Unaona kama kuna scholarship na vitu kama hivyo vingi, na unaweza kuona kwamba mpaka hata kwenye utalii unaingia katikati, sababu tunapata foreign people wanakuja Tanzania kuitembelea. Hawezi kuja tu, wanapitia kwenye balozi zetu ambao zilianzishwa kwa mara ya kwanza na Mwalimu Nyerere miaka ya 60 kwa kipindi cha uhuru.
Lakini je, Tanzania iko katika nafasi gani kutokana na misingi hiyo iliyowekwa?
Tanzania ipo kwenye position nzuri kidunia. Kwanza Tanzania ndio nchi ambayo ilisaidia mpaka China akawa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa au UN Permanent Security Member. Vile vile Tanzania umeona kwamba imefungua balozi nyingi duniani, lakini tumeshawahi kuwa mwanachama ambao si wa kudumu wa UN Security Council ambao ni Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na tumetoa mabalozi mbalimbali na tumetoa mchango mkubwa kwenye peace and security, kwenye amani na ulinzi na usalama. Kwa mfano Nyerere ameshakuwa msimamizi wa amani kwenye mgogoro wa Rwanda kipindi kile RPF, kabla genocide na baada ya genocide, na Burundi tumesha saidia sana amani ya Kongo na Burundi. Kuna mzozo kidogo wa Malawi kwenye lile ziwa na sehemu nyingi za ambazo zinahusisha diplomasia. Lakini vile vile tumeshiriki katika makongamano ya kimataifa, including scholarship na culture na kupeperusha lugha yetu au utamaduni wetu, lugha ya Kiswahili pote Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo kidiplomasia tuko juu. Unaona hata lugha ya Kiswahili kule Addis Ababa ambayo ndio makao makuu ya AU, African Union, ni mojawapo ya official language Kiswahili, kwa kinatoka Afrika, Tanzania. Lakini vile vile tumeanzisha UNESCO, United Nation Education and Culture Organization imeanzisha siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo ina maana kwamba United Nations ambao ni ina memba wengi kama 193, zile nchi zote zinatambua mchango na uwepo wa Kiswahili kama lugha ambayo inakuwa kwa haraka na pengine kwenye near future itakuwa lugha ya kimataifa.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio haya, Tanzania tunapaswa kufanya nini kuyaendeleza haya aliyoacha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa katika eneo hili la sera za kimataifa, ili tuweze kuharakisha maendeleo yetu?
Tuendeleze sera zetu za foreign policy ambazo zitaendana au zitashaibiana na za wenzetu ili tusije tuka clash. Kwa ziende vizuri na tuwe tuna observe zile makubaliano yanayopitishwa na Umoja wa Mataifa ili tuende sawa na mataifa mengine. Lakini vile vile tunaweza tukafungua balozi nyingine, sababu tuna balozi nchi nyingi nyingi, lakini sio nchi zote. Kwa hiyo tukaendelea. Kwa mfano Magufuli alifungua nyingi zaidi, President Magufuli, na Mama Samia ameendeleza, na tutafungua balozi nyingi zaidi na tutakaribisha vile vile nchi nyingine ziweze kufungua balozi zao hapa Tanzania nyingi zaidi.
Endelea kufuatilia taarifa hizi katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali.